Yo, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV, mimi naitwa Lil CK and of course niko na Bongo Plus TV team. Niko na Zakwisha, niko na VGalaxy 96 aka Boda Boda. Yeah, so siku ya leo tunaenda kudiscuss kitu ambacho kinaendelea kwa msanii wetu maarufu Diamond, number one Tanzania. Tunafahamu kwenye issue yake ya mahusiano sasa hivi na Zuchu, mambo yameongeleka mitandaoni, kuna sasa hivi beef niseme niite hivyo between Harmonize, Zuchu, lakini pia Diamond amekuwa akiingizwa hapo katikati kwa sababu ndio chanzo cha yote. So I guess wote mnafahamu kwamba Zuchu ame unfollowiwa na mpenzi wake.
They both unfollow each other.
Yes, afu mbaya zaidi ni Zuchu kama unfollow pia Diamond.
Yeah, mama.
Mbaya zaidi ni kwamba sio tu mpenzi, msanii wake. So hiyo ndo inakuja yani kwamba sawa kwenye mahusiano imeshindikana hadi kwenye kazi.
Ila uzito fulani wake yani tuseme hivyo.
Yes, so hicho ndio kitu ambacho kikatufanya pia si tukae tu discuss hapa. As unaona kuna impact ukiwa una date na mtu unayefanya naye kazi na madhara yake tumeyaona, lakini nataka nisikie pia maoni yenu. Kwa mfano kama una date mtu unayefanya naye kazi, let's say una date boss wako, si ndio? Example nzuri kwa sababu tuna wewe hapa. So kama una date boss wako alafu imetokea issue kama hii, vaa uhusika wa Zuchu alafu tuambie the experience inaweza kawa vipi?
Yeah.
Yani ndo mlikuwa mna date imeshindikana tena, boss kakuunfollow, maneno mengi mtaani, action yako itakuwaje? Utaliacha lipite, utarudi kazini, utaamua kuacha kazi, utaacha na mapenzi yenyewe? Whereas Zakwisha msichana, kabla hujaanza kudiscuss, au unasemaje?
Yeah, for sure.
Yeah.
Actually, for my side, kuna kudate bosi alafu kuna kumdate Diamondplatnumz. Unajua eh? Yeah, hapo ndo picha linaanza. Unaelewa? Kila mwanaume anaweza ikawa bosi, lakini kuvaa nafasi ya Diamondplatnumz ni kitu ambacho ni kigumu sana. Yani that's to be honest kabisa kabisa kabisa. Kwa sababu kuna dramas za wanawake ambao wanamtaka DMs, kuna baby mamas, ujaja Dangote's family, unajua eh? Yani ukimdate Diamond ni una date tuseme hata vitu 100 ambavyo viko ndani ya mtu mmoja, sio unaelewa? Japokuwa wazungu wanasema you can find one person ambaye unaweza ukaenda naye kwenye mahusiano na huyo huyo akakupa amani. Japokuwa kibongobongo na kwa Diamond sasa hivi kusema kweli kutulia kuwa tu na Zuchu peke yake, it's hard. It's hard. Hata kama akimuoa, yani I speaking, hata kama akimuoa kwa Diamond bado kutulia and all that bado.
So
Na Diamond mwenyewe ameshajua nafasi yake kwenye mziki wake na wanawake. Yani mziki wa Diamond unaendana na wanawake. Nakumbuka back in the days alikuwa anaitwa Sukari ya Warembo. Nakumbuka eh? Yeah, ndo maana hata yeye mwenyewe juzi kati alivyotoa ngoma ilivyokuwa haijaenda vile alivyotaka. Kwa nini alimchukua Mama T akamwambia tufanye kitiza? Sio unaelewa?
kwa ana impact nao kubwa.
Yani ana impact na wanawake pamoja na kazi zake. Yani ni hivi zinaenda pamoja. So kwa Diamond kuachana na Zuchu, I don't know, kwa sababu ukiangalia unajua bana sisi wanawake
Au unahisi moyo wa Zuchu ni mdogo kiasi cha kwamba yani yamemfika, yani sio kama waliopita, labda alikuwa na mioyo kidogo ya kukaza.
unaweza ukawa ni understanding girlfriend, lakini inafika stage you had enough. Yeah, yani Zuchu ni understanding. Cha kwanza Zuchu alimjua Diamond. Yani at the time Zuchu ana date na Diamond alikuwa ameshamjua. Kwa sababu imagine alikuwa ni msanii mdogo ambaye hajatambulishwa kwenye lebo. So alikuwa anaona vitu ambavyo bosi wake alivyokuwa anavifanya. Na hisi ameshuhudia mahusiano kama sio mawili matatu. Na hisi kidogo wakati Zari yupo, alivyokuja Tanasha, na yeye mwenyewe alivyokuja akafuatia. Unaelewa? Kwa alikuwa anamjua, lakini sasa kuna kumjua mtu afu na kuna kuishi naye. Yaani mimi naweza nikawa nakujua kwamba CK, wewe CK Mungu ni bana. Lakini sasa nikasema okay, nitavumilia, lakini nitakapokuwa nimevivaa vile viatu sasa ndo hapo.
Unaanza kuona kumbe mazito.
Yeah, that's for sure. So, mi nikiconclude from my side, speaking about Zuchu and Diamondplatnumz, they are a very good couple. Lakini pia when it comes to business way, sasa hivi pale WC, I'm not sure, lakini nahisi Zuchu ni moja kati ya msanii ambaye anamuingizia hela nyingi sana Diamond. Sio unaelewa? So sidhani kama Diamond naye atakuwa yuko ready kupoteza Diamond. Kupoteza penzi sio shida. Lakini pia kupoteza hizo hela ni kipengele. Lakini pia what about Zuchu?
Atakuwa yuko tayari kumwona bosi wake ambaye ni Diamond yuko na mwanamke mwingine? Na yeye je, akija akipata girlfriend, I mean akaja akapata boyfriend, tunafahamu WCB wanakuwa na party, kila mmoja anakuja na demu wake. Do you think Zuchu atakuwa that comfortable kuja na boyfriend wake na kumuintroduce kwa Diamondplatnumz kwamba yo, this is my boyfriend, you see? So it's a little bit hard for my side. So kazini WCB kwa Zuchu kuna kazi for sure. So I don't know, ni hapo tu Diamond kutuliza akili yake na kuangalia kitu gani anachotakiwa kukifanya.
Sema mi nahisi pia nahisi wanaona kuachana kama unajua ndo hii ndo madhara ya kudate mtu ambaye unafanya naye kazi ama bosi wako. Inakuwa ni ngumu kudecide. Ujue sometimes tunaweza tukaongea hivi lakini mtu anaona kuliko nipoteze lazima ngoja tu ni force tuendelee, lakini mapenzi hakuna. Wewe unaonaje hii inayoendelea ni kiki ama unamwambia nini Zuchu?
Yaani unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua mimi tangia mwanzo the way ambavyo nilivyoanza kusikia hii couple before kabisa kwa naanza couple kwa maana Diamond na Zuchu, nilikuwa nawaza sana end yao itakuwa vipi? Yani the day ambayo itafika kwamba mmoja anasema this is enough na huyo anasema bwana haiwezekani, kwenye kazi itakuwa vipi? Yani swali kubwa lilikuwa nakuja hapo. Hawa watu wanaweza kafanya kazi afu ni maex. Unajua kuna ugumu ambao unakuja hapo. Lakini kuna kitu kimoja ambacho mimi Diamond ameniprove ama timu ya WCB ameniprove ni kwamba Diamond alichokiwini na timu yake ni kufanya ile couple ama mahusiano yao ya biashara.
Yeah.
Yaani unaweza kaona kwa mfano Zuchu alikuwa anaenda ile nadhani kwa ni Zanzibar, alikuwa anafanya inaitwa Kendwa Rock sina somehow in hivyo. Zuchu waliunfollowiana hivyo wakajibishana maneno fulani hivi mtandaoni, nasema nimeachwa, nimefanyaje. End of the day nikamwona Diamond amepanda kwenye stage, namuomba msamaha Zuchu na nini, and the show was amazing, ka block the internet na nini, stories zikawa ni kubwa. Ndo mziki wa siku hizi ulivyo yani. Yani hataki tukuone tu kwamba unaimba, of course sawa unaimba, vitu vingine after music kuna vitu gani vinazungumzika kuhusu wewe msanii, ndio maana ya sanaa nzima. Kwa hiyo naweza kaona ni kwamba kila ambacho kinaendelea, na nimewasikia hata baadhi ya watu wengine wanasema kwamba this is business. Kwa hiyo I don't believe kwamba hii kitu ni kweli, ni watu ambao wako serious sana. Yani Diamond kama alivyosema za kuisha kwamba Zuchu ni miongoni mwa wasanii ambao wanamuingiza a lot of money, yani kwamba haiwezi tika kivyepesi wepesi hivi uko ni kwa unfollow sijui uondoke na nini, wakati kuna pesa.
Yeah.
Kina Harmonize ametoa almost milioni 600 huko.
And they are men.
Hivi can you imagine Zuchu inakuwaje?
Naomba mic yangu. Naomba niwaulize swali la mwisho mwisho afu tufunge. Unahisi juzi kati by the way tumemwona Sarah pia akiwa amepanda kwenye stage kakumbatiwa.
Yeah, for sure.
Nataka nisikie maoni yenu. Unahisi Sarah alipandishwa kwa ilikuwa ni plan ama accidental? Nataka wewe straight. Unahisi Sarah alienda pale kwa kutazama show Diamond akamwona akiwa jukwaani akampandisha, ama unahisi ilikuwa ni setup?
Nahisi I mean imetokea. Yeah, for sure imetokea kwa sababu angekuwa anajua anampandisha on stage, unaona hata nywele zake zilikuwa zimeachia achia fulani hivi. Umeona, na watu wanamhataki sana kwamba mzee nini nini. Kwa hiyo nahisi angekuwa anajua kidogo angejipaka makeup. Unajua mwanamke kuwa na muonekano fulani, alikuwa amevaa slippers fulani hivi ziko very flat chini. Yani hakuwa na muonekano ule, ndio maana ime blow the internet, kila mmoja anasema huyu ndo alikuwa na date na Diamond, huyu ndo alikuwa na date na Diamond.
Msifia anasema mbona ni natural.
Not natural. Wengi wanamuita shangazi and all that. That's the true. Anaonekana ijigo, unajua eh? Na most especially kwa mwanamke ukishazaa kidogo unakuwa unatanuka kidogo. So I don't think kama ilikuwa ni plan, na kama ilikuwa iko planned, sijui kama Sarah mwenyewe angekubali kuonekana na ule muonekano ambao watu wamekuja kumjudge sana.
Inawezekana anaona yuko fresh.
I don't think so. I don't think so.
Plan.
Asante. Okay, niambie pia kwenye comment section hapo unahisi Diamond kukutana na Sarah siku ya juzi ilikuwa ni plan ama unahisi ilitokea tu?
Back to you, back to you before we close.
Back to plan.
Nah.
Naomba nijitoe kidogo tu, kidogo tu.